Hello, hello my people. Hamjambo wapendwa. Sasa ndugu zangu, kuna hii mambo ambayo mimi naona, hey, hii mambo ishakuwa moto bana. OCS hapa sasa, kama alikuwa na plan, kuna kesi. Kama OCS alikuwa na plan, kuna kesi, kuna mambo yenye anataka kumwekelea Senior Dave, kuna mambo yenye anataka kumwekelea DCI Fred. Hapa kimeisha. It's done. I'm telling you my people, it is done. 'Cause huyu OCS alikuwa amejidhani kama yeye anajua kila kitu. Yeye ndiye mambo yote. Yeye anaelewa sheria na anajua vile anacheza kadi zake. Lakini hapa sasa tupa mbao kabisa. There is no way unaweza ukakuja kwa mtu, kwa nyumba ya mtu, ukafunja kufuli, ukaingia ndani, ukakaa. Sasa ukisema eti ulikuwa umekuja kwake kumwangalia, labda unataka kusema ulikuja kuinvestigate sijui nini nini. No, there is nothing like that my people. Nothing like that. Kama OCS alikuwa hapa sasa saa ya kanyaga, ushawaiona ile yenye mtu anakuja unaambiwa eti yule jamaa yani ameruka mkojo akakanyaga mavi ka. OCS asafanya hivyo. Hasa ruka akidhani anaruka hapa mahali ni kupaya akanyaga kusuri. Hey! Kushamuishia kabisa. Manake kwanza hii kuna kesi ya kupomoa nyumba ya mtu na kuingia. Ni sheria gani ambaye alitumia kukuja kuvunja mlango ya Senior Dave na kuingia ndani? Ni sheria gani? Hakuna sheria kama hiyo. There is nothing like that. Huyu ni criminal na anafaa kuchukuliwa tu kama criminal yeyote yule. There is nothing anaweza akakuja hapa eti labda nilikuwa nafanya uchunguzi, labda sijui nini. Na kama ni hivyo, ni kwa nini OCS akakuja wakati anajua saa hii Senior Dave hayuko? Vunja kufuli vizuri, ingia ndani ya nyumba, kaa comfortably mpaka anyoosha miguu. Hey, miguu kwa kiti. Amenyorosha kabisa kwa watu na wenyewe hawako. That is robbery with violence. Wako hapa na Kibet, na mimi niliwaambia kitambo, Kibet na OCS na Bravo, Charles Braki, hawa ni watu ambao wanafanya kazi pamoja. Ni watu ambao wanachuana, ni watu ambao wanajua kile kitu ambacho wanakifanya. Na haya yote wanayafanya kisha na maana wanataka Bravo aachwe free. Maana yale mambo ambayo walikuwa wanafanya na Bravo, sasa hivi wanaona kumenuka. Kazi zetu asiendi. Maana Bravo yuko ndani. Na kile kitu ambacho nashukuru Mungu, Bravo hayuko kwa police station ya huyu OCS. Huyu OCS, huyu gaidi. Huyu ni gaidi sasa. Huyu sio OCS tena. Ni gaidi. Manake there is no way unaweza ukaniambia eti wewe ni ofisa wa serikali, wewe ni OCS, lakini unafanya kazi hand in hand na magaidi. Wewe utakuwa ni OCS wa aina gani? Wewe ni gaidi. Huyu jamaa sasa tuonyesha live wazi. Na unajua kile kitu hakujua. Hakujua hapa kwa ofisi ya Senior Dave kuna CCTV ambazo zinafanya kazi. Kuna hidden camera ambazo zinaendelea kuangalia usiku na mchana. Anaweza akawa ameongea na wale na yule caretaker. Manake niliona pia hii building ya kina Senior Dave ni kama imechukuliwa na magoons. Ni kama magaidi ndio wanatawala. Anaweza akaambia yule caretaker, sima CCTV za huko nje nakuja kuingia kwa huyo jamaa. Sikasimwa. Yeye akawa amekuja, ameingia, akaingia kwa studio akidhani hajaonekana. Kumbe ndani kila kitu kinarekodiwa. Na imefika wakati mwingine Senior Dave ni atusikie kila tunamwambia. Ame hapa mahali anaishi. Achana na hiyo plot. Hiyo apartment imekuwa maraya sana. Kila mtu akitaka anaingia tu. Kila mtu akitaka tu anakuja anaingia. Yani haina privacy at all.
Yaani ni pale mtu yeyote tu akijisikia kukuja, atembee tu hivyo aingie ndani, studio ya Senior Dave iko wapi ndio hii, anaingia tu. Kwani hii studio ya Senior Dave ni market? Inauza nini? Ambayo kila mtu akifeel like kukuja tu anakuja. Caretaker amekuwa ni gaidi mkubwa sasa. Yeye ndio wa kufungulia watu, ingia. Unaenda wapi? Kwa Senior Dave. Senior Dave panda hivi, nenda hivi, usunguke hivyo, utaikuta hapo huo mlango namba fulani. Yeye ndiye anapeana exactly mahali nyumba iko. Senior Dave hata kama analia hivi, ile uchungu yenye anapitia. Waswahili hawakuwa wajinga waliposema kikulacho kinguoni mwako. Kinachokula Senior Dave hakiko mbali. Kwanza kwa hii ploti yenye anaishi hapa hapa mahali kuna studio yake. Hey, kimkulacho kiko hapa hapa. Ndio manake mimi nilikuwa namwambia tangu kitambo, Senior Dave, hama hapa mahali unaishi si pazuri. It's not good at all. Relocate, look for a different place ambayo utakaa. You operate from there. Kazi zako ufanya kutoka hapo ukiwa una stress, una pressure. Lakini sasa hapa kila mtu, kila kuchao, shida, matatizo yanaendelea kuja. Lakini mimi kuna kitu kingine huwa nakifikirianga. Jambo linapofanyika, haita jambo limefanyika vizuri ama vibaya. Sometimes siangalii mambo yote kuwa vibaya. Sometimes ninajaribu kutafuta good side of ile kitu ambacho imetendeka. Na ninashukuru Mungu, namwambia asante sana kwa sababu ya hiki. Kwanza kama hii ya kuja kufunja studio ya Senior Dave na kuingia ndani kufanya vile wamefanya. Mimi kwanza nashukuru Mungu. Mimi hata nasema Mungu asante kwa sababu walikuja wakavunja na wakaingia ndani. Nashukuru Mungu. Na haya yote ni kwa sababu ninajaribu kuangalia that environment ambao wamejijengea wenyewe. Already washajifunga. Hata kama ni kotini ilikuwa iende, that evidence iweze kutolewa vile waliweza kumfanyia Senior Dave. Again, wao wenyewe wasaongeza another evidence ya kuwaumiza wenyewe. Sasa si that is a reason to thank God. Manake hata church akiambiwa kuna video ingine hapa which was recorded ndani ya nyumba, walikuja wakafunja nyumba OCS na Kibet. Walipofunja nyumba wakaingia ndani ya nyumba. Walipoingia ndani ya nyumba wakafanya hiki 1 2 3. Hata church ataangalia hivi aseme, ah, enyewe mtu wakucha afunje kwa mtu aingie na wenyewe ya wako, huyo mtu hawezi kuwa mtu mzuri. Hapo sasa hata church mwenyewe ataelewa kile kitu ambacho DCI Fred anajaribu kuongea. Sasa wamejiharibia wenyewe. Hata kama walikuwa wanataka kuwekelea Senior Dave makosa na DCI Fred ati wamefanya hivi na vile, imebackfire, imerudi kwao. Kesi iko kwao, sijui watang'ang'ana namna gani, but they are finished. OCS is no more. OCS kazi ishe na asubuhi tena. Maana yeye mwenyewe ujinga wake umemuexpose everything. Shindwe kabisa. Watu wangu, mimi wacha niishie hapa. Kile ninaendelea kuwaomba, tuendelee kumweka Senior Dave na DCI Fred na akina Ndoro na Elvis in prayers. Manake kile chenye adui anakipanga kukifanya si kitu rahisi. Na hizi vita ambazo DCI Fred anapigana nazo na Senior Dave sio vita vya nyama, sio vita vya kupigana mangumi na makonde. Siko more spiritual. Ni vita za kisetani. Hawa watu wameenda kutafuta nguvu kwa mavingumu, kufanya mambo ya kisetani na kisirikina. Hata no wonder venye wamekuja hapa kwa studio, wamekuja kuleta kauchawi waache hapo ili kawa confuse Senior Dave. But we pray Mungu awasaidie, chochote kile ambacho wamekipanga kukifanya kishindwe kwa jina la Yesu. Mungu awabariki.